Kutokea viwanja vya Kisonge hapa visiwani Zanzibar, ni big screen ambayo imewakusanya watu mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mchezo kati ya Ufaransa pamoja na Spain. Na hapa naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Gulam anazungumza mpango wa serikali kuhakikisha kwamba inaendelea kusapoti mambo kama haya ili kukuza sanaa na mambo mengineyo. Na hapa anazungumza mara baada ya mchezo huu kutamatika kwa Spain kushinda goli 2 mbele ya Ufaransa.
Sisi kama Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambao wenye jukumu la kusimamia michezo na kuratibu mashindano ya AFCON, tuna jukumu kama hili 2027 la kuweka fan zone hizi katika maeneo ya Unguja na Pemba, na katika eneo la Unguja nadhani litakuwa ni eneo hili hili la Kisonge na pamoja katika eneo la Pemba. Kwa hiyo umati huu ambao leo umejitokeza hapa kushangilia timu hizi za Spain na Fransa inaonyesha ni jinsi gani wananchi wa Zanzibar wanafurahia michezo, na hii inatupa chachu kama wizara ikifika wakati wa AFCON kuweza kufanya fan zone hizi na kutoa zawadi mbalimbali ili wananchi wengi waweze kuvutiwa katika maeneo hayo. Nitumie fursa kwa vijana kuhakikisha wanatumia fursa hii na wakati ni huu kuhakikisha michezo inachezeka. Mpira ni mzuri, mechi ya leo ni mpira ni mzuri, watu wote ni timu hizi zote ni nzuri, Spain na Faransa, lakini mimi ni mpenzi wa Ufaransa.
Hamasa ya michezo Zanzibar imekuwa sana, kama unavyoona hapa tukio hili leo tukishuhudia hapa nusu fainali ya kwanza kati ya Ufaransa na Spain, lakini vijana wengi kutoka maeneo mbalimbali wamekuja wamejitokeza hapa, na hii inaashiria kitu. Mwakani tutakuwa na AFCON hapa Zanzibar au hii East Africa tunaandaa kwa pamoja, lakini na Zanzibar pia ni sehemu. Hii inaonyesha kwamba Zanzibar michezo inapendwa, lakini pia michezo ni sehemu ya utamaduni, lakini pia ni michezo sasa hivi ni sehemu ya biashara, lakini pia ni sehemu ya kukutanisha watu, kujenga kwa pamoja, kuwajenga, kuwafanya wawe pamoja kwa mshikamano na maridhiano. Na kama tunavyojua kwamba juzi tu viongozi wetu wa kisiasa wameunganishwa, wamefanya makubaliano kwamba wameunganishwa. Kwa hiyo hii inaleta umoja na mshikamano. Leo hapo unakuta vijana wa vyama mbalimbali wamekusanyika hapa kwa amani kabisa, wanashangilia. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na jambo zuri, na sisi kama umoja wa vijana tunawapongeza sana.
Leo tumeweza kuhudhuria hapa Mapinduzi Square kama tulivyoahidi wananchi wa mjini kwamba kutakuwa na mapambano ya World Cup za mechi zote ambazo tutaonesha hapa bure, na half time kila shabiki ataulizwa maswali na wengine watapiga penalti kwa ajili ya kupata zawadi, na hivyo vyote tumetimiza. Lakini tunashukuru leo tumepata watazamaji zaidi ya 1500. Hii inaonyesha namna gani kwamba Zanzibar tuna umoja, upendo na mshikamano. Hawa wote wamekuja hapa kwa nguvu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kama alivyotuahidi kwamba tuhakikishe vijana wake wawe pamoja, na leo tumeweza kufanya screen, big screen kama hii. Hii ni exposure ya nje ya nchi ambavyo World Cup watu wote wanakutana na big screen kama hii kutengeneza, na hivyo tumeifanya kwa upande wa Zanzibar.